Bana, mimi naitwa Baron na nipo na The Planet Media, ni sayari pekee ya burudani Tanzania. Kiukweli kabisa leo hii nimeamua kufanya kitu kikubwa, lakini kabla sijafanya hicho kitu na sijakwambia nini nataka nifanye, mimi ningependa kukukumbusha kuwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kupitia channel yako pendwa, channel ya The Planet Media, sayari ya burudani. Leo hii nipo hapa maeneo ya Donge, Donge maeneo ya Vijibweni. Mtaa huu ambao tupo hapa ndo mtaa pekee ambao una umaarufu mkubwa, na umaarufu huu umetangazwa kupitia nyumba hii unaiona. Hii nyumba ni ya mama mmoja hivi ambaye ni ndo mwenye miliki wa hii nyumba, anajulikana kwa jina la Bi Tatu Kombo. Na huyu Bi Tatu Kombo ambao unamsikia hapa, na ndio huyu ambaye amemlea Bibi Zuhura. Na Zuhura huyu somo yake ndio Zuchu ambao unamsikia wewe wa sukari. Lakini sasa huyu Bi Zuhura mama yake, Bi Zuhura mwanawe wa kumzaa kabisa, yani ndio huyu malkia wa mipasho Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Bi Hadija Kopa. Lakini vile ukisikia kwamba kitovu changu kimezaliwa kimezikwa Kariakoo, hapo amejiongeza sana Bibi Hadija Kopa. Kitovu chake kimezikwa hapa. Na hapa ni Donge. Donge hii ni Donge Vijibweni, na ndio Donge ambayo anahitaja sana Bibi Hadija Kopa. Lakini pia Diamond, popote ulipo, kama unatusikia, nafikiri kila ilivyo lazima utagusa eneo hili kwa sababu wakwe zako na hata somo yako pia hapa ndo ambako amelelewa na ndo ambako ameishi sana. Kwa hiyo kumbuka kuwa leo hii tumeamua kuja kutembea maeneo haya kwa sababu tulikuwa wengi tunajiuliza maswali, hivi Diamond ni wapi atakwenda kupeleka posa? Diamond atakwenda kutembelea familia ya Zuchu maeneo gani? Basi hapa ndipo Bi Zuhura ambako alilelewa, na Bi Zuhura huyu ndiyo somo wa Zuchu wa sukari. Kama ninavyokuahidi hapo awali kwamba nitaenda kumtafuta mwenyeji na ndugu wa karibu ambaye ni ndugu wa Bibi Hadija Kopa. Lakini nimebahatika kufika maeneo ya huku, kweli nimemkuta Bibi Tatu ambaye ndio mwenye umiliki wa ile nyumba ambayo tumetoka kuona. Labda ajitambulishe jina lake.
Jina langu Tatu Ali Abdallah.
Anaitwa Bibi Tatu Ali Abdallah. Bibi Tatu, labda unaweza kutuambia kuwa wewe bibi, kwanza tunaanza kwa Bibi Zuhura ambaye mjukuu wake ndiyo Zuchu almaarufu sana huko Tanzania nzima tunamfahamu, mtandao wote kwa kukamata yeye. Labda Bibi Zuhura ambaye ni mama yake na Hadija Kopa, wewe ni nani yako?
Mie kwanza mwanzo hasa bibi yake alomzalia huyo nani Hadija anaitwa Biubwa,
Biubwa.
Biubwa Juma. Ndipo akaja akazaliwa Zuhura.
Na
Zuhura naye akazaliwa Zuhura Juma. Akaja akazaliwa Hadija.
stand kidogo hapo mama yangu, afu tutaendelea tena kidogo. Ningependa kukukumbusha kuwa hii ni The Planet Media. Usisahau kusubscribe na ku like na kucomment pia. Samahani mama bibi, labda unataka kuniambia kwamba labda huyu Bi Zuhura ambaye tunaenda kumzungumzia hapa, Bi Zuhura huyu ndiyo bibi ambaye ana mjukuu anaitwa Zuchu, huyu ambaye anajulikana Tanzania nzima na kwa sasa ndo mtoa burudani Tanzania nzima, na ndio bibi yake mzaa, mama yake mzazi kweli au iko vipi?
Ndiye Bi Zuhura, ndiye
Na wako wangapi katika familia hawa? Kutoka Bi Zuhura kuna na nani na nani anafuata?
Bi Zuhura ni peke yake, alizaliwa mmoja tu katika tumbo lake
Wow, inapendeza sana. Ni mtoto pekee.
peke yake.
Naam. Lakini pia nataka kufahamu kuwa huyu Bi Zuhura ana watoto wangapi tukiachana na Bi Hadija Kopa?
Mwanao ndo huyu huyu Hadija
Ndo. Na yeye pia ana mtoto huyu huyu mmoja.
mmoja.
Kumbuka Bi Zuhura amezaliwa peke yake, lakini pia akamzaa mtoto pekee ambaye anajulikana kwa jina la Malkia wa Mipasho Bibi Hadija Kopa.
Yule amerisi kumbe kutoka kwa mama. Mama amezaliwa yeye kama yeye tumbo peke yake, na huyu pia akazaliwa yeye kama yeye tumbo peke yake. Lakini bado tunataka kujua vingi kutoka kwa bibie Tatu. Ndio maana bibie Khadija Kopa kumzaa Zuchu amemzaa mama yake mzazi kabisa. Zuchu jina lake halisi kabisa anajulikana kwa jina la Zuhura. Kwa hiyo amejikatisha na amejiita Zuchu. Wow, inapendeza sana na ndio maana juisi ile imekubalika sana na Mheshimiwa Diamond, ile juisi ya Zuchu.
Naam.
Labda naomba nikuulize kitu. Vipi kuhusiana na Khadija Kopa kwa upande wa huu muziki, ni asili imetokea tangu hapa katika family au yeye mwenyewe ndo alikuja
Yeye katika kusomeshwa chuoni, yani asomeshwa chuoni mwenye hamna familia ya kuwa na mziki. Shaona sasa kusoma chuoni ndo akawa tena akavumbukia kama hivi wanavyovumbukia watoto kufanya miziki nini, ndo alivyovumbukia
na chuo hichi? Unamaanisha chuo cha madrasa au chuo?
madrasa.
Na sana nimekupata sadaka sana mama yangu, na labda nataka nifahamu Zuchu maeneo haya alikaa kwa kipindi gani? Alikaa kwa muda gani?
Kwa hapa nikwambie hasa hapa ni kwao, lakini alikuwa analelewa mjini Makadara,
Makadara. Ni mtoto wa Makadara. Kuna ngoma yake moja inasema shi namrusha roho nani, una nini we mzaka? Yani ile ngoma alitaja pia Makadara, nakumbuka sana. Hapo nimepata kitu kizuri sana. Lakini kijiji hichi cha Donge, mtaa wa wapi?
Kijibweni.
Mtaa wa Vijibweni, alibahatika kukaa kidogo.
Kae maana ndo linakotoka shina hasa la wazazi wake.
Vipi, ulibahatika kumlea Khadija Kopa?
Khadija Kopa nimemlea kidogo,
Kitu kizuri sana hicho. Tunapata burudani kutoka kwa Wana Planet Media, kwa sababu Wana Planet Media siku zote huwaga hawarudishi nyuma. Naam bibi, labda unataka kuniambia kwa Khadija Kopa wewe ni mwanao au ni mjukuu wako?
mimi ni mwanangu.
Na tamu hiyo. Inavyoonekana kwamba Zuchu huyu ni bibi yake. Kwa hiyo mama yake na Khadija Kopa huyu hapa ni ndugu yake tu, yani ni tumbo moja. Hatujakosea. Hatujakosea. Na hapa tulipo tuko na mtu ambaye anamfahamu vizuri kabisa bibi Khadija Kopa, kwa sababu kama unakumbuka maelezo yake anakuambia ameshamlea pia.
Hawapo wenyewe naona.
Kokote ulipo Zuchu, najua ukikaa huko ukimwangalia huyu bibie unajua kabisa anaongea na somo. Huyu sasa ni somo ambayo amebakia. Japokuwa yule somo yako halisi ameshatangulia mbele za haki, lakini huyu ndo somo sasa ambaye amebakia, na ukija huko unakotoka lazima ujiodeke kwenye kifua cha bibi yako hapa. Hata Diamond Platnumz huyu ndiyo mchumba wako mwingine ambaye unamuona hapa. Naziona tu sura sura hizi haziko mbali sana na bibi Zuchu. Na hii ni The Planet Media, ni media ambayo inajulikana na inatambulika East Africa nzima na Tanzania kwa ujumla. Fuatilia na usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia kupitia TV yako pendwa, TV ya The Planet Media, sayari ya burudani Tanzania. Tutaonana tena kwa sababu bado tuna wengine ambao tunataka tuwahoji ambao wanaujua vizuri kabisa mziki wa Bibi Khadija Kopa pamoja na Zuchu ambaye kwa sasa yupo Tanzania nzima anafahamika kwenye masikio ya watu. Chao mpaka baadaye. Kama ninavyokuambia, The Planet Media bado inazidi kukata mawingu kwa sababu The Planet Media lengo ni kufikisha burudani, kwa sababu hii ni sayari ya burudani kwa wakazi wa Tanzania. Au sio bana? Sasa hivi tumeamua kwenda kumtafuta mtu mmoja naye ni muhimu sana. Huyu ni anko wake na bibie Zuchu. Huyu bana pia naye ni mtu ambaye ana umuhimu mkubwa sana kwako wewe bibie Zuchu kama unamtazama, lakini pia huyu ni ndugu yake na bibie Malkia wa Mipasho Tanzania, bibie Khadija Kopa. Atatupa mawili matatu kwa yale ambayo anayafahamu kupitia historia ya bibie Khadija Kopa pamoja na bibie Zuchu, bibie wa sukari, au sio bana? Na hapo unapopaona kwenye huu mjengo ni mjengo mpya kabisa ambao ndo anaanza kutengeneza.
Hii ni kaya, kwa sababu sasa hivi yeye ndo mlinzi wa kaya. Samahani, labda ungejitambulisha jina lako ni nani, Watanzania wapate kukufahamu, na pia utupe story kidogo kuhusiana na hapo maeneo.
Mimi najitambulisha kama naitwa Salum Nasoro Kombo, ni wanakaya wa hapa wa mji wa Kombo Makame, Kombo Feza.
Kombo Fedha.
Huyo ndo mwenye kaya hii. Kwa hiyo alikuwa anakaa mji huu hapa. Bibi yangu Bitatu Kombo amefariki, katoka Bi Fatuma Yusufu, nikamzika babangu Nasoro Salum Kombo, nikamzika shangazi yangu Mwanajuma Salum, ndugu yake hapa Kombo Salum. Yaani kwa ufupi wazee waliobakia sasa ni mmoja tu anaitwa Abdi Salum. Ndio
Adi ambaye yeye ni
Abdi Salum Kombo ndio babangu mdogo.
mdogo, ambaye yeye Zuchu ni nani yake,
Huyu itakuwa pengine babu.
babu yake.
Pengine babu katika historia.
Na hiyo pia chukua kama alikuwa hujaichukua. Yupo mzee mmoja ambaye anafahamika kwa jina la mzee, kwa jina la
Abdi Salum.
Abi Salum, na yeye bwana Bibie Zuchu huyo ni mjukuu wake, ni babu yake, yani yeye Zuchu ni mjukuu katika familia.
Mjukuu itakuwa katika familia.
Huyo mzee na ndio pia ni ndugu yake na bibie Hadija Kopa. Tunaendelea kupata burudani kuchukua mawili matatu kutoka kwa bwana Soleh. Naam.
Kwa hiyo nimeingia katika mji huu, katika kaa hii, hata mimi nilikuwa sipo katika mahangaiko miaka mingi sana, karibu ni 30 years, miaka 30. Nimerudi nyumbani kuja kuzika wazee na nimeamua kukaa kitako kulinda kaya.
Safi sana. Umeamua kurudi nyumbani.
Ndio nikaweka mji wangu hapa, kama unavyoona hii garden yangu hapa, unaona mji wangu huu ndo naandaa mazingira mapya. Na mimi ndo mwanakaya hapa sasa hivi, nimebakia mwanafamilia.
Usizani kitu kidogo. Yale mazingira mazuri ambayo anapenda kuishi bibie Zuchu pamoja na bibie Hadija Kopa amerisi kutoka kwa ndugu yake, na kwa upande wa Zuchu amerisi kutoka kwa mjomba wake. Unaona ni nyumba ambayo inaandaliwa sasa, lakini mjomba wake ameshaamua kuandaa hadi garden nzuri kwa ajili ya maandalizi mazuri ya makazi yake mapya. Na haya ni makazi ambayo ameamua kuyaweka ili tu wewe ambaye utaamua kuja kutembea maeneo haya, basi ukija kutana na mjomba wake na Zuchu usipate tabu sana kuja kupumzika na hata kupata baadhi ya maelezo mawili matatu. Tunaendelea na baadhi ya vitu vidogodogo nataka kuvifahamu kutoka kwako mjomba, ili tupate kujua kwa wale ambao hawajafahamu wapate kuelewa. Labda kama unaniona mbele yako, unaiona hii nyumba ambayo iko hapa mbele yako. Hii ndio nyumba ambayo alikuwa akiishi Bi Zuhura, na Bi Zuhura huyu ndio mjukuu wa Zuchu. Kwa jina lake la mkato ndo akajikatisha kwa jina la Zuchu, kwa sababu sasa hivi tunapata vitu kutoka kwa Zuchu, vitu vya kizuchu Zuchu. Namaanisha kwamba ametoka kwenye Zuhura sasa ni Zuchu, na tunapata kuona Zuchu kwa sababu mpaka Diamond ameelewa nini maana ya Zuchu na ameamua kumweka pale alipo. Usisahau Diamond Platnumz, popote ulipo hapa lazima ufike, kwa sababu hata yule ambaye uko naye yeye ndio ametokea chimbuko lake huku. Na huyu ambaye unamuona huku nyuma yangu ndio mjomba wake. Kwa hiyo ukimuona huyo, hata kama uko kwenye gari kubwa kiasi gani, simamisha, uona kama umemuona anko wako ambaye yeye ndo amesababisha mpaka umemuona huyo ambaye uko naye sasa hivi hapo ulipo.
Hataki namba yangu ya simu nampatie.
Kupitia The Planet Media siku ya leo naweza nikasema tumejipatia vingi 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 zaidi, kwa sababu pia tuna safari ya kuelekea Donge. Panaitwa Donge gani ile?
Nitarudi hapa.
Donge Kitaluni, kwa ajili ya kwenda kujionea mengineyo mengi mengi na zaidi, kwa sababu hatutaki kuacha hivi hivi. Chao, tuonane muda mwingine.